Endelea kwa mtandao.
Bedhe, jana nilikuwa nikiscroll kidogo pale TikTok kidogo, YouTube nini, naona mashughuli pale sio poa. Nasikia hey, Pozze mara alikuwa arrested, nikashindwa ni aje bana, so lazima ni cheki ni aje juu, na cheki ni msee wangu role model.
Lea ni worth it Willy Paul kuachiliwa na pesa kaa hiyo juu Willy Paul ni tajiri.
Waseme tu walishindwa vile wataitisha pesa. Pozze kona ai kakitu nayo ako nayo. So hapo sioni. Mimi hadi ukiona msee anaitisha pesa kama hiyo, unaona wana makarao unaonanga hii ni ujinga, unaona? Juu hakuna kitu, hata akimtisha fine ya 100K, sasa Pozze zitoa, hata akitisha 1 million anatoa.
Yeah.
Sasa ni pesa ana. Pozze naye ako na kiburi kaa yangu. So na ukiwa na do lazima pia uko na kiburi. So pesa zenye wangetisha Pozze angewape, lakini hiyo 50K ikuwa worth it.
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, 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 please consider subscribing because a lot of interviews and stories are coming. So guys, nimekuja kutembelea msanii mmoja hapa hivi, msanii wetu wa Naivasha, na nimempata maeneo maeneo hapa, atatuambia alikuwa anafanya nini. Ni aje msanii?
I mean, niko fit kabisa.
Uko freshi?
Ai, mambo ni best bro.
Mambo ni best.
Eh, niko poa bro.
Umepotelea wapi? Kutoka tuachane na yeye tujaipatana ile interview.
Ai, ni mambo ya mziki tu, maalbums zimenishikilia Nairobi, Naivasha, Nairobi, Naivasha, so kupatikana inakuwa ngumu sana.
Oh.
Eh, sure.
Wow. Unaweza tuambie maeneo unafanya nini? Juu naona ni maeneo safi.
Hapa hivi hii ni location fulani hapa safi. Anauza miti, mkitaka miti mnakuja tu, wako hapa area district tu hapa hivi.
Oh, hapo Naivasha.
Hapa tu Naivasha bro, Naivasha.
Oh, good.
Yeah.
So Pato Chingu, mtandao imekuwa ikitembea zaidi, vitu vingi vimekuwa vikiendelea, na kama vile wewe uliniambia wewe ufanya vile Willy Paul ufanya, au
Unyamwezi.
ni kweli?
Eh, ni kweli.
Oh.
Eh, ni kweli kabisa.
So pale hivyo tumeona Willy Paul ako na kaskando fulani Kadiana, na hiyo story ilikuwa ya 2021 na sasa hivi tuko 2024.
Eh. Eh. Eh.
Unaweza tuambia kama umesikia kitu kaa hiyo imekuwa ikiendelea kwa mtandao?
Bedhe, jana nilikuwa nikiscroll kidogo pale TikTok kidogo, YouTube nini, naona mashughuli pale sio poa. Nasikia hey, Pozze mara alikuwa arrested, nikashindwa ni aje bana, so lazima ni cheki ni aje juu, na cheki ni msee wangu role model wangu, so lazima pia nijue kitu inamfuata, unaona?
Yeah.
Yeah, sure.
So hiyo vitu inasemekana yeye na Diana, unaonelea aje kuhusu hiyo?
So mimi kitu naona mi hapo Diana manzi, unajua hapo hiyo vitu zingine ni utoto, unaona? So hii ni mziki, unaona? Na kuna ile kitu inaitwa kumachua eh. Msishinde ati mkivutania ufala. Pozze hata ukicheki Diana walikuwa wanaingilia Pozze. Person, unajua kuna ile kitu, kuna zile vitu hufai kuongea zaidi, unaona?
Yeah.
Na hiyo mambo yao sijui nasikia Pozze sijui nini iligulwa nashindwa nini eh. Ah, zi Pozze mi kwangu Pozze ako innocent kabisa.
Oh.
Na hawafai kumshika. You know, at the end of the day ni mabro, Bahati na Pozze ni mabro, wamegrow place moja, unaona?
Yeah.
So sioni umuhimu wao ati ku beef, mara wampelekana polisi, sijui nani ameshikwa. Hapo ni kitu tu mnakaa chini mnaongea, mna sort.
Oh.
Mambo inakuwa sawa yani.
So ukiangalia unaona kama huyo mtoto ambaye wanasema Malaika ni mtoto wa Willy Paul.
Hey. Huwezi jua, unajua vitu mingi zi happen. Unaona kama mimi na sasa huwezi jua kenye Pozze anadu, si ndio?
Kweli.
Huwezi jua kitu yenye nani Bahati anafanya, Diana anafanya. So you never know.
Oh.
Yeah, you never know.
So Willy Paul alipelekwa pale hivyo Kamba court na ilikuwa pale Kiambu County jana juzi, na akaachiliwa na fine ya 50,000.
Yeah.
Unaonelea ni worth it Willy Paul kuachiliwa na pesa kaa hiyo juu Willy Paul ni tajiri?
Waseme tu walishindwa vile wataitisha pesa. Pozze kona ai kakitu nayo ako nayo. So hapo sioni. Mimi hadi ukiona msee anaitisha pesa kama hiyo, unaona wana makarao unaonanga hii ni ujinga, unaona? Juu hakuna kitu, hata akimtisha fine ya 100K, sasa Pozze zitoa, hata akitisha 1 million anatoa.
Yeah.
Sasa ni pesa ana. Pozze naye ako na kiburi kaa yangu. So na ukiwa na do lazima pia uko na kiburi. So pesa zenye wangetisha Pozze angewape, lakini hiyo 50K haikuwa worth it.
Oh. Wow.
Haikuwa worth it.
So unasema Willy Paul ni innocent zaidi kwa ile story.
Mimi kwangu Pozze ako innocent. Ni same na mimi. Unajua msee anaweza kuona umetulia, mpole, anakuwekelea mashughuli zenye pia huwezi do, unaona?
Yeah.
Ama hujaifanya. So ni kama mimi niambiwe Naivasha sijui msanii mgani, Pato na msanii mgani, unaona? So Ah, Pozze ako innocent.
Wow.
Eh, ako innocent kabisa.
Okay.
Eh.
So tukitoka pale hivyo kwa Pozze, tukirudi pale hivyo tuliona Rais President William Samoei Ruto amesaidia pale hivyo mwanamuzician Mkikuyu pale ambaye anafanya Mugithi Miracle Baby na 300,000. Unaoneleaje kuhusiana na kitu kaa hicho?
Ah, bedhe hiyo ni poa na congratulations to our President William Samoei Arap Samoei Ruto. Manze hiyo ni support big na support mayouth, unaona? So hiyo 300K ni pesa poa. Alafu unaona ashamsimamia mpaka hospital special nini hiyo medications juu whatever. So hapo Prezo amecheza kama yeye na tuna appreciate. Na bedhe kitu kama hiyo Miracle Baby bedhe alikuwa anapitia mengi, unaona?
Yeah.
Na ni msee apende kuongea, si msee, ni msee tu ampenda kufanya shughuli zake peke yake, ngoma zake, si msee wa makiki, unaona?
Yeah.
So hapo tulienjoy, hiyo ndo support tunataka. Prezo pia hapo aliokolea, tulienjoy sana hadi mimi nilipitia online jana nikaona nikafeel poa.
Yeah.
Ah, hiyo ni fit, hiyo ni amazing yani.
Okay.
Amazing eh.
Wow. So tukiendelea pale hivyo kwenye interview tuliona pale hivyo Mungai Eve akona Mungai Eve Trevor akona mambo yenye endi vizuri juu sisi tukiwaanza kuwa watch tuliona walianza vyema, director Trevor akiwa bwana yake ama boyfriend yake, naye Mungai Eve akiwa girlfriend, so walikuwa couple, lakini juzi kukakuwa na rumors wameachana tena, kukakaa ikakuwa wamekuja wakaongea kwenye interviews wakasema ni ukweli hawayuko pamoja. Unaonelea hiyo story?
Ah, unajua hii biashara eh?
Yeah.
Na unajua pia ukiwa umeshikania na msee shughuli ama biashara, like inafikanga place unaona eh, msee ananinyanya. So huwezi jua shida iko kwa Trevor ama kwa Mungai Eve.
Ananyanya.
So huwezi jua.
Oh.
Eh, huwezi jua but ni poa, unajua sometimes ni mzuri pia uende pia ukue, unaona?
Yeah.
So Mungai Eve kustart new journey hiyo iko sawa bado, at least unaenda ukikua. Sasa hiyo ndo tunaita kukua, unaona?
Yeah.
Na pia Trevor alifanya fiti. Unajua huwezi ishi place moja daily, huwezi ishi. So unajaribu kwenda level ingine, unaona?
Progress.
Huwezi ishi dana ati unafanya hizi ma interviews, uishi tu hapo. Unajua kuna siku pia milango ziufunguka, unaona? Huwezi jua kesho.
Yeah.
So Trevor na Mungai Eve walifanya fiti kuachana, but pia kuna ka utoto. Unajua mkiachana, msianze mambo ya beefing. Mtu aende na njia yake, unaona?
Yeah.
Ukiamua uende hivi, ukiamua uende hivi, sawa.
Yeah.
Mambo ya kufuatana na maneno, hiyo inakuwa shughuli ya siku ingine pia.
Wow. So kuna Watch Truth Dog alisema hao watu hawajaachana.
Yeah. Yeah.
Unaweza pata kwenye mtandao tunaona wameachana, lakini kidogo kidogo hivi usiku maybe wako kitanda kimoja. Unaonelea kitu kaa hicho aje? Wewe unaona kama ni kiki ama nini?
Kwangu mimi naona kama ni kiki juu. Pia wanaweza kuwa wamedecide wafungue channels, kila mtu different channels eh.
Yeah.
Ndo kila mtu agrow, but at the same time they are still together.
Yeah.
Sijui kama ni get.
Yeah.
So hawa wasemi sio ni kama wameachana, sioni. Mimi naona like ni kama wako pamoja, wanafanya tu biashara, unaona?
Yeah.
So hizi ni makiki. Wewe unajua sana siku hizi wana clout chase sana.
Yeah.
So hadi unaona like this is serious, but hakuna kitu serious hapo.
Wow.
Ni biashara at the end of the day.
Oh.
Sure.
So Mungai Eve wakati alifungua YouTube channel ingine ambayo inaitwa Mungai Eve Mungai Media, the first interview yenye alifanya like 4 days ago ilikuwa na Andrew Kibe, na hiyo interview imeleta mambo mingi sana pale kwenye mtandao juu inasemekana Andrew Kibe alinyima director Trevor interview, akaenda akafanyia Mungai Eve, akafanyiwa na Mungai Eve interview na hakumlipisha. Unaonelea aje kitu kaa hicho juu anafaa support boy child pia?
We, sasa hapo ndo mambo inakulia ngumu eh. Ah, unajua acha nikwambie. Unaona kwa mziki ama tuseme kwa hizi sanaa kuna kitu inaitangwa beef ama showbiz eh.
Yeah. Yeah.
Unapata huyu msee ameivia showbiz eh. Unakuta like walikuwa wamefanya deal. Unapata walikuwa wamefanya deal eh.
Yeah.
Wasema acha nianze na Mungai Eve alafu tuende kwa Trevor, but hiyo interview ilikuwa ngori.
Yeah. Trevor.
Nilipita pitia online nikaona maswali zenye Mungai Eve alikuwa anaulizwa na Andrew Kibe. Na by the way, on that day Andrew Kibe he was very very serious eh. Sasa nikashindwa rada, na unajua tena pia at the same time kitambo back then walikuwa wanaingilia Kibe, so huwezi elewa hapa, huwezi elewa eh, si ndio?
Yeah. Wow.
So Pato Chingu, nikuulize tukitoka kwenye mambo ya online, tunatarajia wimbo wako siku gani ingine latest?
Niko na ngoma kali sana inajiita Moto.
Yeah.
Hey. Hiyo inaweza anguka anytime, anytime manze, anytime tu inaweza anguka anytime soon.
Yeah.
Inajiita Moto. Nimeshare mpaka kaverse, nimefunga tu kaverse kanusu iko pale.
Visualizer.
Yeah.
Yeah.
Albert, kuna after nimechapa hiyo ngoma, kuna nimefungua tu kaverse kidogo nimepost TikTok na naona inafanya fiti, wasa wanapita nayo vibaya sana.
Wow.
It means that unaona ukifanya kitu poa, kitu inasonga, huwezi struggle, inaenda tu yenyewe, inasonga tu yenyewe.
Yeah. Yeah.
But hiyo ngoma ni moto, na inaitwa Moto, yani ni kali.
Ni moto na inaitwa Moto.
Na ndo hiyo bro, ni moto sana.
Wow. Na yenye inaitwa Sahi.
Sahii pia ni kali. Na plan kushutia vida. Kwa hizo unajua nimekuwa na mashughuli Kanairo na Naivasha, ma albums, niko na mangoma most nafaa kuachilia na wasanii tofauti tofauti wa Kanairo.
Yeah. Yeah.
Naivasha hakuna msanii nimeweka, hata kama ni album, kuna hiyo nayo nasema wazi, hakuna msanii nimeweka. Juu unajua at the end of the day bro, huwezi kula food chakula na haikubambi, kuna yenyewe unapenda.
Mbona? Unapenda.
So nikikuja hapa namaanisha hakuna taste yangu Naivasha wasanii. Hakuna taste yangu na naweka wazi sana, ficha nini?
Na Peter Bright si alisema mshaipiga ngoma, I think so ni hiyo Moto, na alisema mlipiga vyema ngoma na ako na vibes kali juu pia yeye ako na on fire.
Peter Bright ni G wangu. Hao tumetoka mbali, hata tumepiga ngoma inajiita Waka.
Oh, Waka, ya.
Waka, yeye tunajituma. Unajua kila msanii anajiaminia, ma.
Yeah.
Pia mwingine atakuja hapa aseme yako hivi na hivi. So kila mtu anajiaminia na njia za.
Yake.
But Naivasha kuna taste yangu, but Peter Bright unajua nilipiga collab na yeye juu tuliendana. He is my taste kwa mziki nini, uandishi wa nini wa mziki nini.
Yeah. Yeah.
Tuna idea kichwa zetu, akili nini zetu, idea zetu ni same tu, tunafikiria kitu moja, unaona?
Moja. Yeah.
Na bongo bro, bongo inakula saa hii. Bongo inakula.
Yeah.
Alafu unajua bongo ni kitu safi. Inaweza sikizwa na kila mtu, unaona?
Yeah.
Your mother, your father, yani your relatives, yani kila mtu.
All generations.
All, all, all.
Yeah.
So mamako pia tunajaribu kuleta mziki hii inaweza sikizwa na kila mtu, na words unasema hizo words zinakuja zikiwa mature.
Yeah.
Usiimbe tu ati sijui ngwati, mashada. At the end of the day, imagine una waste do zako. Lakini ukipiga kabongo kazuri kametulia.
Yeah.
Eh? Ai bro, mziki unapenya.
Napenya.
Unaweza perform kila, yani imba mziki unaweza perform mbele ya prezo, magavana, nini.
Yeah.
Yani kitu weza ibika kitu unasema unaachilia. Words by words. Sijui kama unanipata.
Yeah. Nakupata.
So mimi tunasema Naivasha hakuna taste yangu, but sisemi ati ni wote. Kuna wakadha wakadha. Kama Peter Bright. Peter Bright hiyo chemistry ilikuwa hatari sana kwa hiyo ngoma na tuliua.
Kweli.
So iko hivyo, but Naivasha kuna taste yangu mwenye tunaweza sikizana na tunaingiana ni Peter Bright.
Yeah. Wow.
Peter Bright, he is my G. Kijana anajituma.
Atawatch interview.
Ai, Naivasha tunachinja.
Yeah.
Hashtag it's a global way move.
Yeah.
Tunasonga tukisonga.
Okay. So, wasanii wengi sana wanaachilianga audios, wanashindwa kuachilia wimbo, na wewe unaachilia zote mbili, unaachilia audio na unaachilia pia video. Na kuna video moja ulifanya na Mercedes Benz. Unaweza tuambia unatoa wapi hela?
Baba. So inakuja hapa ndo naambiangwa mimi hata wasee wakijaribu kunichunguza hawajui penye mimi natoa do.
Kweli.
Hawajui na hata haijua.
Yeah.
Pale nikiweza kuambia pesa zenye nilitumia kabisa, roughly, hata hawezi amini. Hawezi amini.
Lile dinga ulilipia pesa ngapi?
Hapo unaweza amini nilitoa 15K.
What?
Unaweza amini nilitoa 15K kushoot na hiyo Benz. Na
Na yote hiyo pesa inakujia kwa mziki ama unatoa wapi?
mziki bro. Mimi Naivasha hakuna watu wanajua moves zangu.
Wow. Yeah.
Mimi najua wasee wananiona town nikipita pita na sipendi kuzurura.
Yeah.
Mimi unanionanga nikitembea town nikienda mahali shughuli ya mziki peke yake, sina shughuli nyingine.
Yeah.
So mimi deals zangu vile napiga, hakuna mtu anajua.
Wow.
Hakuna mtu anajua.
Oh.
Na nikiwaambia mimi YouTube ishainilipa hakuna mtu anaweza amini. So heri kucheza chini. Unajua mimi nimemonetize bro.
So umesha monetize? Oh.
Nilimonetize ilikuwa 2020, 2022.
Wow. Wow.
2022 ndo nilimonetize.
Kwa hivyo wewe ukulia sana kwenye mziki.
Mziki iko na do.
Oh.
Mziki iko na pesa.
Yeah.
Niamini.
Wow.
Bora tu ujitume na unapiga vitu serious, una post vitu mature, eh.
Yeah.
Unakuwa hiyo ni biashara, mziki ni biashara at the end of the day. So usiimbe bora uimbe, usifanye kazi bora ufanye.
Okay.
Hivyo tu.
So unatarajia kusupport.